Bana, leo mrejesho baada ya ile video ya kwanza ile kusema niko Mabibo, nikatoa ripoti juu ya uwanja kuvamiwa na kuanza kujengwa hapa na zile pilika pilika. Nimepokea simu na message nyingi sana za watu wa Mabibo, Manzese, Makuburi, Ubungo, Sinza. Watu wengi sana wameonyeshwa kusikitika, tena wengine wako Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Sasa leo kwa kifupi sana nije kwenye mrejesho kwanza. Nitaeleza hizo meseji zao, lakini kwa sasa hivi nimerudi eneo lile lile tena ambalo ni kata ya Mabibo, mtaa wa Mabibo, uwanja wa Mabibo Sahara. Bwana, kule kinachoendelea kule, hebu amulikie kule kinachoendelea, kuna fence inajengwa kinyemela, kimya kimya. Ukiangalia material sasa hivi hayashushwi, huoni kokoto, huoni mchanga, lakini kule pembeni kule kuna kazi inaendelea kimya kimya. Kuna mafundi wale, kuna kokoto, kuna ukuta ule umeshaenda kama kozi tano, kikuta kidogo, lakini kule nyuma kuna mabanda kule nyuma zaidi. Nyuma yale mabanda pia kuna ukuta unapanda. Na mbele yetu pale kwenye michongoma pale nimepita nimekuta kuna fence nayo imeanza. Ila huu upande ambao tunapita watu wengi na watu wengi wanapita huu, ukipita kama vile hamna kitu kinachoendelea, yani kama vile hawajazuga. Sasa haya majibu yake, mimi nimekuwa meya wa halmashauri ya Kinondoni, nimekuwa meya wa Ubungo. Kwanza hiki kinachoendelea hapa ni ishara kwamba hawa jamaa ni wababaifu wanaojenga hapa. Moja, hamna bango la nani anajenga, mradi gani. Kawaida katika kanuni za ujenzi, mtu akiwa anajenga eneo kama hili anazungusha fence, anasema mimi naitwa Boniface Jacob, nimepewa kibali na namba fulani na halmashauri ya manispaa ya Ubungo na kusudia kujenga ukuta kwa ajili ya kuzungusha uzio eneo hili. Mkandarasi anayejenga ukuta anaitwa Martin Maranja Masese. Umeona bwana? Lile bango lile ni la kitaalamu na ni masharti ya kilazima ya kikanuni na kisheria kwamba mkandarasi yote anayejenga eneo la kwake la ujenzi mradi mkubwa kama huu lazima tujue mkandarasi, mmiliki, kibali namba ngapi kimetoka cha ujenzi wa huo ukuta na nini hivi. Sasa ukija hapa ile eneo nimezunguka lote hili, halina kibali cha ujenzi, halina jina la mkandarasi, halina kibali cha kwamba manispaa imetoa kibali lini, namba ngapi, lakini vile haina nani anamiliki ambaye anajenga huu uwanja, iko kibali. Sasa hiyo inaonyesha hapa kuna magumashi. Lakini jambo la pili, siku ile hapa palikuwa na malori wanamwaga kokoto. Ukiangalia sasa hivi kama nilivyosema, ile eneo la mbele ili huo ni material. Pana ukimya fulani hivi, kuna vimchanga tu viko kule na hapa kokoto, lakini kule pembeni kuna shughuli inaendelea. Sasa wenyeji wanasema material hapa inaingia usiku, mchanga unaingia usiku, kokoto zinaingia usiku, simenti inaingia usiku, ndio kuna shughuli zinaendelea kule za usiku usiku. Hiyo inaashiria ni jambo la pili kwamba hawa wanaofanya kazi usiku kuleta material kwa kujificha kuweka kule pembeni ndio kuanza ujenzi, kuna magumashi. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, je, uwanja huu kujengwa ni halali? Mimi maoni yangu yale yale ya kwanza kwamba mimi uwanja huu nimecheza nikiwa na miaka 5, miaka 6, miaka 7. Miaka 7 nimeanza kusoma shule ya msingi Makuburi, nyuma ya bonde kuna shule ya msingi Makuburi. Nimesoma kuanzia na miaka 7 mpaka miaka 14. Eneo ninalokaa ni mbele ya mtaa huu kwenye mnara pale Mnarani. Ukipita hapa kwa Kasiani unatokea hapo Shunga Shunga, ukitokea hapa unatokea Darajani. Hapa mbele yetu ni External. Tumecheza huu uwanja tangu tukiwa wadogo, miaka 90, 91, 92, 94. Kwa tangu mwaka 91 uwanja huu mpaka 2026. Maana yake tuna zaidi ya miaka 35. Umeona bwana? Miaka 35. Hii miaka 35 uwanja huu tumecheza tukiwa wadogo. Je, leo ni halali mtu kusema ulikuwa ni uwanja wa mtu ajenge? Lakini siku ile nimeeleza na leo sitorudia kwamba mimi nimekuwa meya, nimekuwa diwani. Ujinga wa namna haijawahi kutokea mtu kusema ni uwanja wake, na ujinga wa namna kwenye kikao changu chochote haijawahi kutokea kwamba kuna mtu ana claim ule uwanja ni wa kwake, sisi kama halmashauri tumgaie. Leo sitaki kurudi eneo hilo. Leo nina mambo mapya mawili. Leo nina mambo mapya mawili. Jambo la kwanza, katika zile simu za wananchi kunipigia kusikia ile klipu, leo nimepewa bwana nyaraka mbalimbali na wananchi. Hizi nyaraka bwana zingine nikiwa mdogo sana. Hapa kwa mfano kuna nyaraka ya mwaka 95. Mimi sijui niko shule ya msingi.
Wazee wamenipa hati imetolewa mwaka 94, kuna maamuzi ya mahakama mwaka 94, kuna mchoro huu, zote wananchi wamenipa. Lakini katika hizi nyaraka walizonipa wananchi na barua za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuhusu uwanja wakikataza wasifanyike jambo lolote, na mauziano waliohusika na watu wa zamani ni mauziano haramu, na kwamba manispaa ya halmashauri ya Kinondoni inasema, barua ya mkurugenzi hii hapa hii, na nakala zilipewa na wazee wetu wanazo, inatamka kiwanja hiki ni cha wazi. Na barua nyingine nimepewa kitalu namba 719 kitalu D Mabibo, zamani kiwanja namba 1, na yenyewe inasema hizi barua inatoa maelekezo serikali za mtaa zilinde uwanja ni wa wazi. Na barua tena hii ni barua ya diwani aliandika kwenda kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Kinondoni ambaye kipindi hiko alikuwa ni diwani anaitwa Lema, anaelezea uwanja huu una shida na kwamba hivyo na hivyo. Barua Lema anajibiwa na manispaa Kinondoni kwamba eneo hilo ni la wazi na wanatambua manispaa ni eneo la wazi. Kwa maana hiyo miaka hiyo, hii barua ya mheshimiwa diwani Lema ya mwaka 2001 anajibiwa na manispaa Kinondoni kwamba eneo ni la wazi, aondoe shaka. Na vile vile kuna attempt hapa, kumbe ili eneo bwana, katika hizi nyaraka za wazee bwana wana mambo, ukiongea na wahenga, ili eneo kumbe lishawahi kufutwa na Rais Mkapa kutolewa kwa au watu, kuna hati ilitolewa ujanja ujanja. Hati hii hapa hii kopi wananchi wamenipa vile vile hii hati. Hii hati bwana ilikuwa inaonyesha wajamaa Kilimani ndio wanamiliki ile eneo, lakini kwa document ambazo nimepewa na wananchi, ili eneo waliliombea kwa Rais Mkapa lifutwe, libaki kuwa matumizi ya wananchi, na Rais Mkapa akafuta ili eneo kuwa hati yake na likarudi kuwa mikononi mwa wananchi. Lilivyofutwa tu, kuna jambo nimejifunza. Kumbe pia shirika la masista la Katoliki la Loyola walishawahi kuja hapa na matofali, wameomba ili eneo, serikali ya mtaa ikawapa wajenge shule. Na hilo shirika la masista hapa la Loyola lileta matofali, simenti, mchanga kama hivi unavyoona hivi. Lakini wananchi wakasimama kidete, wakapambana. Hii ujenzi wa shirika la masista Loyola wa shule ilikuwa inajengwa hapa ukazuiwa, na ile jambo likaenda mpaka serikalini. Serikali ikaambiwa wale masista Loyola kwamba watapewa eneo lingine ili eneo hili libaki kuwa la wazi la wananchi. Kwa hiyo kuna watu washaku attempt kupewa ile eneo na masista wa Loyola washaku kupewa ile eneo kihalali kiserikali, lakini wananchi wakasimama kidete kwamba ile eneo hapana, tunataka libaki kuwa la wazi, na wakapewa. Na nyaraka nyingine hapa nilionayo ni nyaraka kama nilivyosema, kuna Darajani Building Contractors walishawahi kujenga hapo, wakalalamika kwamba ni eneo hatari, tukijenga wananchi wanatuzuia, wakaandika barua kwenda serikalini wakitaka ulinzi. Kipindi hiko hao ndio walipewa kazi na masista wa Loyola, lakini majibu yao wanajibiwa kwamba eneo la wazi waliache. Umeona? Lakini jambo la kushangaza lingine, nyaraka niliyopewa hapa bwana ni document ya 2002 tarehe 14 mwezi wa 3. Hii imetoka halmashauri ya manispaa Kinondoni, naibu meya. Iliundwa kamati bwana madiwani kwa maelekezo ya waziri mkuu Sumaye ya kutaka kupata taarifa kuhusu uwanja huu mgogoro wake ukoje. Hii kamati ilikuja hapa ikatoa ripoti yake ambayo ilienda kwa halmashauri ya Kinondoni kwa mkurugenzi na ikapokelewa kama taarifa ya halmashauri ya manispaa Kinondoni. Hii kama unavyoiona kutoka kwa naibu meya Margaret N Kota kwenda kwa mstahiki meya Londa. Kamati hiyo tarehe 14 mwezi wa 3, taarifa fupi kuhusu eneo la Mabibo plot namba 1 block J. Hii kamati yote sasa, moja ya mapendekezo ya hiyo kamati na maoni ya mapendekezo kwamba eneo la Mabibo plot 1 block J lina mgogoro wa wananchi, wameweka tayari kupambana na mtu yeyote wanaokwenda kuchukua eneo husika hili la wazi. Lakini pili, hakuna swala la kidini wala swala la kimaendeleo ya kijamii kwa ajili ya wananchi wote eneo hilo. Tatu, kijiografia eneo hilo limezungukwa na nyumba zipo chini ya kiasi ambacho linakusanya maji. Hili eneo kama beseni linakusanya maji kutoka juu, ndio eneo pekee la wazi. Hivyo eneo hili pekee la barabara kuingia kwenye eneo hilo la makazi ya wananchi, kwa sababu hiki kipindi cha mvua tulikuta maji, hata hizo barabara hazipitiki kwa urahisi. Tafsiri yake manispaa ilikuwa inasema maji ikinyesha sehemu zote, hapa ndo yanakimbilia kama sehemu ya hifadhi ya maji. Kwa hiyo wananchi waliomba ili eneo likijengwa, likifanya jambo lote, maji yatakimbia kwenye nyumba za wananchi. Lakini tatu, anasema kuna haja kufahamisha masista wa Bartholomeo au wa Loyola, walikuwa waitwa masista wa Bartholomeo, ukweli wa mambo kuhusu eneo hilo la jiografia, na masista wakaambiwa wakaliacha hili eneo kwa sababu kuna kesi mahakamani na tunasubiri pia uamuzi kutolewa iwapo utaruhusu posta hivyo na hivyo na ujenzi, kwamba eneo hilo masista waliachiwa wasiendelee kujenga. Masista wa watu wakaacha ujenzi kwenye eneo hili. Sasa Hii ni hatua ya kwanza kwamba kumbe kuna wenyeji wana nyaraka zinazoonyesha hili eneo limeanza kunyemelewa miaka tangu 2001, 2002 mpaka leo 2026, miaka 24 mbele eneo ndo linaondoka. Na jambo la pili nilogundua kuhusu wananchi, watu wengi wenye hizi nyaraka hizi, bwana Martini, wengi wameshafariki, ni wazee wazee wengi, wengi wamebaki vijana, na eneo hili wengi wamefanya nyumba za kupangisha, wamebaki wanafunzi wa vyuo vikuu. Chuo cha NIT hapa kiko nyuma yetu. Kwa watu wanaona hapa ile eneo hawajui historia yake. Kwa hiyo hapa watu wengi hapa ukimuuliza mbona mnakubali uwanja unajengwa, anasema si hatujui chochote. Kwa hiyo nilichogundua hii miaka 2000, 2001 wazee wengi walikuwa bado wako hai. Kwa hiyo miaka hii ya 2026 vijana wengi hawajui historia ile eneo, wamekubali eneo lao liende kizembe sana. Lakini jambo lingine la tatu, hawa jamaa wana roho mbaya sana, hawa wanaojenga hapa. Sijui kwa nini viongozi wa serikali wanatajwa hapa na hawajisikii aibu. Yaani jamaa hata kama kweli ile eneo ni la kwao, katika akili ya kawaida huwezi kujenga, wamezuia barabara. Yaani maana yake ile eneo lilikuwa linapumua, zile nyumba zilikuwa zinapata hewa, hizi zinapata hewa na huku zinapata hewa. Hawa jamaa wanaacha mita 2 mpaka mita 3. Maana yake kule ukuta ukipita kule barabara hamna, huku ukuta ukinyanyuka kule nyuma barabara hamna, na kule pembeni kwenye mtaro nimeona vile vile wananyanyua barabara hamna. Hata huku upande wa shule ya Sahara hii kuna hii shule inaitwa Sahara Primary Nursery. Maana yake ile barabara lote litapotea, patabaki na kiuchochoro cha hizo hapa mita 1, 2 mpaka mita 3. Kwa kwanza, katika akili ya kawaida tu, kama kwa unafanya jambo la maendeleo na umekuta watu eneo la wazi kama hilo umelinda miaka 30, serikali yoyote, ndio maana kibali cha ujenzi hapa kijatoka na huwezi kuona kinabandikwa. Yaani kuna namna fulani ya kusikilizia hapa, kuna namna fulani ya kusikilizia kwamba watu wanasikilizia bwana, hey, jambo litawezekana. Ngoma tutanyanyukua, tutanyakua, tutanyakui. Kwa hiyo huwezi kuona bango, huwezi kuona mkandarasi, huwezi kuona kibali cha manispaa, lakini kibali kinatokaje katika mazingira watu wanajenga mpaka wanamaliza eneo la barabara lote linajengwa? Yaani fence inakuja kujengwa kwenye barabara iliyopo sasa hivi, sio tu kiwanja, na barabara hapa za Mabibo Sahara zitapotea. Hilo jambo la pili. Lakini la tatu, nataka niwaelimishe watu jambo la tatu. Kwa sasa hivi niishie hapa awamu ya pili, alafu nakuja kwa jambo la tatu.